Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, katika ulimwengu wa ndondi nakuletea taarifa nzuri kutoka kwa mabondia wenye sifa kubwa sana duniani. Hapa namzungumzia Anthony Joshua dhidi ya Oleksandr. Wakali hawa bwana wataenda kufanya pambano lao la marudio baada ya lile la awali ambapo Anthony Joshua aliweza kuanguka katika pambano lile. Sasa Anthony Joshua yeye amejitamba na amesema kwamba yeye ndiyo mfalme wa kurudi. Bwana Anthony Joshua atawania kuwa bingwa mara tatu wa uzito wa juu atakapojaribu kulipa kisasi baada ya kushindwa kwake katika pambano lake dhidi ya Oleksandr Usyk. Na pambano hilo bwana litapigwa Agosti 20 mwaka huu. Joshua na Usyk walifanya mkutano na waandishi wa habari wiki hii, wakaweza kujinadi kwamba wanarudi tena ulingoni baada ya pambano lao lile lililopita Anthony Joshua alipoanguka. Kwa hiyo katika mahojiano hayo na waandishi wa habari wakawa wamejaribu kumuuliza Anthony Joshua haogopi kuona kwamba pambano lililopita alipoteza na hili ambalo anaenda sasa anaweza pia akapoteza. Akasema yeye ndiyo mfalme na yeye ndiyo aliamua waweze kurudi katika ulingo, wanaume hawa waweze kupambana. Sasa kama unakumbuka vizuri, Anthony Joshua alipanda ulingoni dhidi ya Oleksandr Usyk kwa mara ya kwanza tangu alipopoteza mataji yake ya uzito wa juu. Hii inazungumzia mwaka jana wakati mabondia hao wawili walipoweza kukutana na waliweza kufanya pambano hilo kule nchini Saudi Arabia. Kwa hiyo katika mkutano huo na waandishi wa habari pia wakawa wamezungumzia kuhusiana na namna ambavyo wataendelea kufanya maandalizi kuelekea katika pambano lao hilo. Na pambano lao hilo bwana, kama nilivyokuambia, litafanyika Agosti 20 mwaka huu pale nchini Saudi Arabia. Kwa hiyo uwanja ni ule ule na wanarudi pale kwa ajili ya kukitwanga. Tuone marudio hayo mambo yatakuwaje. Basi baada ya kumaliza ile press na waandishi wa habari wakawa wamepanda katika jukwaa fulani pale pale katika ule ukumbi wa mkutano, wakajaribu kutunishana misuli pale. Kweli nyuso zao zilionekana kwamba ni wababe wawili ambao bado ndani yake kama wana kisasi hivi. Kwa hiyo sisi tusubiri kuona namna ambavyo hivi visasi vitaweza kulipwa. Lakini pambano la mwisho mwaka jana Anthony Joshua aliweza kupoteza dhidi ya Usyk. Sasa pambano hili yeye ndio ameonekana kama ni mtu ambaye anahitaji sana hili pambano, Anthony Joshua. Kwa hiyo hatujui kama tayari ana morali ile ya kurudisha kisasi baada ya kupoteza pambano lake, hatujui. Kwa hiyo tunasubiri tu kuona namna ambavyo wataweza kupambana. Lakini nikukumbushe tu kwamba Oleksandr Usyk aliweza kumshinda Anthony Joshua kwa uamuzi wa pamoja wa kuwa bingwa wa uzito wa juu wa WBF, WBA na WBO baada ya pambano lao hilo la mwisho kufanyika hapo mwaka jana.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.